Matuta Alkabulani, mambo yamebadilika.
Naam. Kwa nini?
Oh, huko duniani sasa hivi watu wanasema wanakwenda na asili.
Aha.
Damu ya Bwana haifanyi kazi wala mwili wake.
Aha.
Sasa hivi watu wanaagua kupitia majivu na mchanga, Chumvi ya mawe.
Na chumvi.
Wanasema hata chumvi ya kwenye paketi ya mchina inasaidia. Je, huu ni kukosa mbinu za kuwateka watu au ndio mikakati inabadilika kutokana na aya mpya zilizokuja duniani? Karibu sana Matuta, tumwangalie huyo kijana.
Hebu tumwangalie kwanza.
Chukua chumvi ya mawe ikiwezekana. Ukikosa chumvi ya mawe, tumia chumvi ya kawaida. Chumvi hiyo ichanganye na majivu, ashes, majivu yoyote. Unaweza ukachukua majivu ya karatasi, ya miti, majivu yoyote. I don't know kama mnanielewa. Majivu yoyote changanya na chumvi. Changanya na chumvi. Ukishachanganya majivu na chumvi, sasa kuna namna ya kufungua vifungo vya kichawi sehemu tofauti tofauti, kwa sababu uchawi huu unafanya kazi kulingana na mchawi amekufunga wapi. Namba moja, kama unataka kufungua uchawi generally unaohusu maisha na mwili wako wote, basi inatakiwa hiyo chumvi na ashes na majivu uliyochanganya weka kwenye maji yako ya kuoga. Chumvi na majivu. Ukishaweka kwenye maji ya kuoga chumvi na majivu, ukiweza kuweka kioo ni very powerful. Usipoweka kioo it's okay, lakini weka kwenye maji ya kuoga and then oga mwili wote. Ukifanya siku moja ni sawa, ukifanya siku mbili ni sawa, ukifanya siku saba ni sawa. Na shauri kama uko serious, fanya siku saba mfululizo.
Chumvi ni kitu ambacho kinahitajika kwenye maisha ya mwanadamu yoyote. Hakuna nyumba ambayo utaingia ambayo utakosa chumvi. Utakwenda kufanya kitendo kimoja cha imani. Ukiwa wewe ni mfanyabiashara, unataka kuuza kitu chako chochote kile, utakwenda kuchukua maji kidogo na chumvi kidogo, and then utafungua ile Mathayo 5:13. Utaambia Mungu, umesema ya kwamba sisi ni chumvi ya ulimwengu. Sasa nakwenda kufanya kitendo cha imani kwamba kama chumvi lazima kwenye kila nyumba ipo, inahitajika kwa kila mtu. Nitakaponyunyizia kwenye bidhaa zangu ama kwenye sehemu yangu ninayotaka kuiuza ama kitu changu ninachotaka kukiuza, ilivyo vile vile chumvi ina uhitaji, basi ndivyo hivi watu watakavyohitaji na kugombania hivi vitu vyangu. Baada pale chukua ile maji.
Hebu kwanza ishikilie hiyo video yako. Sasa jambo la kwanza, wanasema njia ya muongo ni fupi.
Na sio mbali, jirani tutajulikana.
Jirani sana njia ya muongo kuipata.
Ni kweli kabisa.
Sasa tumewasikiliza wenzetu, na wao wana kawaida kubwa ya kutusema sisi kama ni wachawi, washirikina, tunaabudu mizimu, hatuna Mungu.
Ndio. Washirikina, mzimu,
Lakini ukimwangalia huyu bwana, hii ni Pan Africanism na kipindi cha Fikra Huru.
Ndio.
Ukimwangalia huyu bwana na mwenzake, unawaangalia kwa lugha nyepesi sana. Wao wanasema ya kwamba wanaushirikisha ama wanashirikisha dimension. Kuna dimension tatu kwenye hii universe.
Ndio.
Wanaishirikisha dimension ya ardhi. Maana yake kwenye ardhi tunapata chumvi. Chumvi ambayo kwa sisi asili yetu ni uganguzi. Lakini huwezi kuipata chumvi hata ikitoka baharini. Chumvi hata ikitoka wapi inashirikisha ulimwengu mwingine. Sasa ukimsikiliza rafiki yangu hapa, mimi nianze na huyu bwana mdogo
Anajiita prophet.
Kibonge kama mimi, sina haja kutaja jina lake, ila nikimwangalia kwa umri ni bwana mdogo. Anasema ya kwamba chumvi ya mawe una uwezo wa kuitamkia ikakufungulia biashara. Chumvi ya mawe ina uwezo wa kukufungulia ukapata kazi. Ina uwezo wa kukusawazishia mambo yako, hata kuzaa.
Waliokosa uzazi.
Waliokosa uzazi. Huko mbeleni tunavyoangalia historia ilivyokuwa. Kwa hiyo kama wewe ni mfanyabiashara, huna kazi, chumvi ya mawe itakupa kazi. Hata kama hutafuti kazi, Yenyewe kazi itakufuata.
kazi itakufuata.
Umeona akili za Waafrika hizi?
Umeona tukizungumzia imani zilivyoteka na kuondoa ufahamu wa watu weusi. Sasa ukizungumzia kwamba ukitumia chumvi hii ya mawe, sisi babu zetu zamani wakati wanatumia hii chumvi ya mawe walishirikisha ulimwengu wa chini. Hapa kuna dimension ya tatu chini, sio kule juu. Ukumbuke ya kwamba kuna dimension za juu na chini.
Ndio.
Sasa chumvi haipatikani kule juu, inapatikana dimension ya chini Wenzetu kwenye sheria wanasema ya kwamba Mungu yuko wapi?
Dimension ya juu inapatikana dimension ya chini ambayo ndio ardhi. Angani.
Yuko angani. Kwa nini chumvi isitoke angani kama iwe kama mvua ishuke ili iweze kuwabariki hawa wana wa Enlili, wana wa Yahwe, wachukue chumvi inayotoka ardhini kwa mwana wa Enki, creator of the all. Swali la kwanza la kisomi ambalo tukiingia kwenye kujibizana, maanake watakwambia maandiko. Maandiko hayakusema hivyo. Maandiko aliyoyaandika Yohana ambaye hatumjui mpaka leo.
Hatumjui, hana jina la baba yake.
Sasa jibu sahihi ni kwamba hakuna nguvu halisi ya huyo bwana wenu. Huyo bwana amesema yeye mtumie damu yake, damu yake ndio itakuwa ukombozi. Huyo bwana aliposema amekuja hapa, damu iliyomwagika msalabani ndiyo imetosha kumaliza kila kitu. Kwa nini msitumie damu iliyomwagika msalabani mmalize matatizo yenu, mrudi tena huku kwetu mtuambie chumvi na udongo una uwezo wa kuwasaidia, mna uwezo wa kuwaponya. Kwa nini msiitumie hiyo damu iliyomwagika msalabani? Watakujibu. Watakuambia tufunue maandiko Yohana au Mathayo fulani fulani, wakueleze mifano kwamba Yesu au mtu fulani alifanya miujiza hii kutumia hii. Watakujibu namna hiyo.
Wanakuambia Elia aliambiwa atumie majivu.
Watakujibu. Ndio maana baada ya kuona maagano fulani kwenye vitabu vinakwisha, wanaleta maagano mengine Wakiona kitabu hichi na nabii wake amekwisha, wanaleta kipya.
mapya. Wanaleta mengine.
Wakileta kipya wanakuwa na maana, na bado kuna agano lingine na kitabu kingine kinakuja.
Inakuja.
Sasa maswali ya majibu ambayo umeniambia, umeniuliza, ukimwangalia, wacha mimi wa majivu utamjibu. Huyu bwana ni uongo na uzandiki. Kama nyinyi si washirikina, sio waganga, hamtakiwi kuitafuta dimension nyingine au kujiunganamanisha na ulimwengu mwingine. Maana yake unapounganisha ulimwengu wa ardhi, wewe ni mshirikina, huna nguvu ya huyo bwana. Mlitakiwa kutumia jina la bwana wenu, mlitakiwa kutumia damu ya bwana wenu ili muweze kujikomboa kutokana na hayo matatizo. Nyinyi na waganga, nyinyi na washirikina hamna tofauti yoyote. Kwa hiyo atakwambia maandiko hapa, watarudi kwenye maandiko.
Watarudi kwenye maandiko.
Iliandikwa, aliyeandika yuko wapi? Hebu mtupatie ushahidi huyo aliyeandika. Babu yako aliandika kitabu cha Yohana? Bibi yako alishiriki, aliyaona hayo? Nonsense.
Alafu
Tunasema ni si ujinga, lakini hakuna tunachoweza kukipata.
hakuna kitu cha kukipata.
Kwa hiyo ni uongo. Wanarudi kwenye asili kwamba wanajua asili Ndio kila kitu.
ndio kila kitu.
Kwa hiyo huyu bwana Prophet, mimi nikuite tu, una maswali ya kujibu zaidi iliandikwa. Wacheni kuigiza, wacheni kuingia kwenye dimension nyingine.
Kama wameshindwa master, inatakiwa tuwajue kama wanaungana na sisi, turudi kwa mababu.
Tayari wako kwetu.
Otepu, hii ni podcast ya Pan Africanism, hii ni Chionda wa Chionda. Nilikuwa na Grand Master Matuta, mkuu wa hekalu la Epet Yesuti na msimamizi wa mila na tamaduni za mtu mweusi duniani. Amen Ra.
Otep.
Amen Ra, Amen Ra.